Sasa nyinyi si ndio mko chini huko mchungu? Yaani mimi ninachofahamu mimi niko hapa. Yuko mjomba anafuata.
Una timu yako ya kampeni ya hamasa.
Alafu nyinyi mnafuata huko chini. Kwa mimi ndo kuja kule.
Lazima muhakikishe watu wangu wanakuja.
Sasa nyinyi wa ngazi ya mkoa sijui ngazi ya nini sijui ndio mnatakiwa muhakikishe.
Ya matawi huko, ngazi ya kata.
Yani mimi nikija pale nakuta watu nyomi hoya hoya.
Ila umesikia mjomba anazungumza alipokea. Hicho cha msingi unajua.
Kweli.
Yaani si mgombea urais Mtei. Sisi tuna timu yako.
Ndio.
Lazima tuhakikishe kwenye mkutano wako watu wanajaa.
Watu wanajaa, yani sisi tumalize, yani ukifika pale yani.
Tumalize kwamba Mtei anakuja, mgombea urais, amekuta pale watu 3,000, watu 2,000.
Na lazima tuongee. Kwa mfano kuna vyama, unajua kuna vyama ukitaja majina yao unajua ni hatuiti vikongwe, lakini tunafahamu tayari vina majina yao. Si unaelewa vizuri, vina historia tayari, vimeshiriki chaguzi mara kadhaa.
Makubwa, vina historia kubwa.
Umeelewa vizuri? Sasa unategemea sasa.
Yaani sisi la Mageuzi, unazungumza Chama cha Mageuzi mwaka 95.
Sasa kwa hiyo ukishataja hivyo unajua kuna wafuasi fulani hivi na picha unaipata.
Watakuwepo.
Kwa sasa mzigo asipotokea lawama kwa nani? Sio kwa wao huku ninyi sasa mjitafakari kama chama huko.
Nini kama chama
Bwana Mchungu, jukumu umelifanya vipi hapa?
umefanya vipi? Kwa sababu ukifananisha na wenzako wale wanakuja wengi.
Wanakuja wengi na kuaje?
Inakuwaje?
Sasa hapo ndio unapokuja mengine sisi tuchambue tuachie huko. Ndio kuja kuona vyama vingine wafanikiwa vipi.
Habari Leo ameandika ADC yaja na vigezo viwango ruzuku kwa vyama, yahimiza kampeni za kistaarabu kukubali matokeo, SAU yaahidi makazi, usafiri, miji endelevu. Nenda pia ukaisome kwenye ukurasa wa 4. Bana, nimeona taarifa pia kwenye mitandao. Unajua katika moja ya mijadala ambayo imewekwa mikubwa hata sisi hapa kwetu, kwenye kipindi chetu hapa, ni wakati ule aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha alivyotoweka.
Wakati haonekani.
Kuna kipindi alitoweka.
Kutoweka, tutumie neno haonekani mjomba.
Sisi tukaizungumza hapa ni kutoweka.
Asa mjomba sio kutoweka.
Sasa kutokuonekana na kutoweka si kitu kimoja.
Asa mjomba kutoweka, unaona kutoweka basi mjomba.
Basi haonekani. Alikuwa haonekani.
Sasa umeongea kutoweka hivi mjomba. Mtu wewe kutoweka stari.
Alikuwa haonekani basi.
Kutoweka.
Alikuwa haonekani. Mkuu wa mkoa mstaafu.
Unataka kufanisha na ule diwani wa wapi yule? Bwana ametoweka eleweke.
Sasa bwana jana ameeleza bwana kumbe alikuwa amewekewa sumu.
Ale.
Jana amesema.
Mjomba.
Amesema jana. Sasa kuna kipindi nilikuwa nimetoweka hapa, maneno yakawa mengi, ukweli ni kwamba nilikuwa nimewekewa sumu.
Na kilio juu.
Nilikuwa nimewekewa sumu, aliniokoa ni madaktari na Rais Samia alipambana.
We bana.
Kwa hiyo kauli yako ni kwamba amejibu.
Usiseme kauli yake.
Sio kauli yangu sasa.
Tumia kauli ya bwana huyo
Okay.
Kauli ya mkuu wa mkoa.
Katika hiyo
aliyekuwa mkuu wa mkoa. Tumia hivyo. Wewe usisema kauli ya huyo.
Basi hivi ni mgombea.
Ukisema kauli ya Mtei bana.
Yani nasema hivi katika
Sio kauli yangu.
Kwa kauli yake.
hiyo hoja. Sasa anajibu swali la watu wengi alikuwepo wapi?
Ndo amejibu.
Mimi lakini sijui kama mnawaza kama mimi. Mimi nimewaza nje ya kile alichokizungumza baada ya kuona pale jana.
Umewaza nini mwenzangu?
Umewaza nini?
Sasa mjomba off mic.
Tusaidie tu. Tusaidie na wasikilizaji wetu wanatupenda.
No.
Tuambie kunogesha mjadala.
Kila mtu anawaza vyake.
Na mimi pia niliwaza.
Mimi kuna kitu nimewaza kwa sababu gani unasema sasa hivi. Wewe uliwaza nini?
Hiyo hiyo. Afika sehemu ya sehemu fulani hivi.
Si ndio mimi nakwambia. Yaani mchungu. Wewe ulikuwa unasema kwa kauli yake alozungumza imejibu maswali yalikuwa wakati gani?
Yaani imekuja kujibu maswali ya watu wengi wakati ule. Sasa kwani ule wakati ambapo aonekane siku ushapita?
Sababu alivyorudi aliendelea na maisha.
Ndio maana nakuuliza maswali yalikuwa wakati gani?
Huyu sasa hoja ya huyu.
Usiseme hoja yako.
Hoja huyu.
Sema hoja yako.
Hoja ya huyu ni kwamba kwa nini sasa alivyorudi hakutueleza
Unajua mwanasiasa Mtei, mwanasiasa unajua, No, sio time.
timing.
Unajua ukishakuwa kiongozi, sawa? Ukishakuwa kiongozi, yani maisha yako vile vile, of course una maisha binafsi. Lakini kwa kiasi kikubwa, yani maisha yako yanakuwa yana public interest.
Au content.
Sitaki, hayo umesema wewe.
Jumbo unauliza timing
Mimi nazungumza mtazamo wangu.
Au content.
au content au
Yani kwamba yani content ina time yake. Kwamba hii content yangu hii nikishakaa jukwani.
Nasema hivi. Nasema hivi, kwa kiongozi wa umma, wananchi wanatakiwa kujua, sawa, huyu kiongozi wao wa umma yupo wapi, anafanya nini na kwa nini. Hiyo ni haki ya wananchi, kwa sababu wewe uongozi wako
Kiongozi wa umma, maisha yako sio ya kwako tena.
of course sio kwako.
Bidi watu wajue hivi sababu unawaongoza, wanakutegemea wewe.
Watu wajue, kwa sababu wewe unabeba maslahi mapana ya umma. Umechaguliwa kwa lengo la kwenda kuwakilisha maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio swali la wanazengo sasa kwamba kwa nini kipindi kile hatukujua?
Sasa swali labda wakati
Sasa kama ni wakati, sababu amesema tayari ashaondoka kwenye nafasi hiyo.
Mazingira sasa hivi labda yanaruhusu.
Kama ilikuwa ni haki ya wananchi kujua kwamba kiongozi wao wa mkoa kipindi hicho yuko wapi, itoka tujue kipindi kile kama jamani, mkuu wenu wa mkoa yuko sehemu fulani sasa hivi anapambania hili.
Umeelewa sasa hicho anachosema?
Wakati ule wa uongozi, ili sababu tuliuliza hapa kila siku, jamani, Arusha ina mkuu wa mkoa yuko wapi?
Yuko wapi?
Hayupo, hayupo. Kwa sasa hizi kaizungumza kati ambapo hayupo kwenye nafasi.
Ndio hicho
Ndio huyu sasa, ndio huyu na wenzake sasa wanaulizana, sio timing kwamba kipindi hiki ni kipindi cha huruma.
Sasa ndio anachosema mjomba. So huyu na wenzake.
Kwamba aya basi tumpe.
Yani wewe.
So wewe tutumie mjomba alichokwambia hapo.
Yaani sasa hizi ni kipindi cha basi tumpe tu. Ameteseka huyu.
Ulipokea shida kwa yani maana ni kwamba yani lazima ujue kitu kimoja, unachokifikiri wewe kinawakilisha mawazo ya watu wengi sana.
Sasa mimi sijafikiria mimi. Mimi na mjomba. Si unanielewa vizuri?
Tuko na watu wengine. Hao wengine ndio walianzisha.
Anyway, bana wewe tuambie mtazamo wako kupitia 0683 80 29 66 kuhusiana na hilo. Moja ya jambo ambalo kwenye mtandao limezungumzwa sana, limenani sana kama ambavyo wanasema.
Pia nikaona pia wagombea wengine.
Si kama hivi huyo.
Kuna kipindi nilipotea hapa mjini na nikaanza kutafutwa.
Ndio. Ndio.
Wangapi wanakumbuka?
Tunakumbuka, tuliongea sana hapa hadi tukawa tunawapigia simu.
Tunakumbuka sisi tuliongea hadi tukamuuliza nani yule?
Na wengine mlinitafuta kwa nguvu kubwa, yuko wapi?
Bananga. Sana, sana, sana.
Sana kama sisi tuliteseka sana.
Hey! Tulimpigia Bananga, tulimuuliza hapa.
Ukweli nilikuwa naumwa
Ndio.
Ndio.
na nililishwa sumu. Yasingekuwa maombi ya Watanzania na Mungu kumuinua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kusimamia matibabu yangu, nilitakiwa nife mwaka jana.
Na
Basi mjomba, basi tuishie hapo hapo au?
kabila.